Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ugomvi wa msanii Diamond pamoja na msanii Harmonize ni kama vile ugomvi huo umeanza upya, kwani msanii Harmonize tulishuhudia katika interview yake basi aliongelea swala la msanii Diamond kuhusiana na kukosa tuzo za Grammy. Tulishuhudia msanii Diamond aliwasilisha kazi yake ya Komasava kuwania tuzo hizo za Grammy, lakini aliondolewa kutokana na vigezo fulani hakuweza kuvifikisha. Sasa msanii Harmonize akachukua nafasi hiyo kumtania au kumkejeli msanii Diamond kwenye mitandao ya kijamii kuwa hawezi kupata tuzo za Grammy kwa sababu ni tuzo kubwa sana huko nchini Marekani, lakini pia tumeshashuhudia tuzo hizo za Grammy mara nyingi wanafanikiwa kushinda wasanii wa Kinigeria, kwani mziki wa Kinigeria umeendelea kuwa mziki ambao umefika mbali zaidi, lakini umeendelea pia kuwa mziki mzuri, kwani lugha ambayo wanaitumia kuimba mziki wao ni lugha ya Kiingereza, na tunafahamu lugha ya Kiingereza kwa hapa duniani kote imeweza kuwa lugha bora na lugha mama ambayo inatumiwa na mataifa yote, na hivyo basi ni imekuwa rahisi zaidi mziki wao wa Kinigeria kufika mbali, kwani wanatumia lugha ya Kiingereza. Sasa msanii Harmonize akamkejeli msanii Diamond kuwa hawezi kupata tuzo ya Grammy hata afanyeje, kwani wimbo wake wa Komasava ni wimbo wa kawaida sana, lakini pia ni wimbo wa kusalimiana tu. Hivyo basi na ndiyo maana aliondolewa kwenye tuzo nzima za Grammy. Lakini baada tu ya msanii Harmonize kuonekana kumkejeli msanii Diamond kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, siku ya leo msanii Diamond ameamua kujibu au kurudisha mashambulizi kwa msanii Harmonize. Tunakumbuka hapo nyuma msanii Harmonize aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond aliwahi kumfesi na kumtishia maisha na kumwambia kuwa huniwezi kipesa, kiserikali, lakini pia kiuchawi. Sasa msanii Diamond ameamua siku ya leo kumkumbusha msanii Harmonize kuwa hamuwezi kipesa, kiserikali, lakini pia hamuwezi kimziki. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo siku ya leo Diamond ameamua kulirudisha kwa msanii Harmonize kuwa umenisahau, mimi ndo yule ambaye nilikusababisha wewe ukaitwa Harmonize, lakini pia mimi ndo yule ambaye niliamini una kipaji japokuwa watu wengi waliamini huna kipaji. Tulishuhudia msanii Harmonize kipindi ambacho alienda Bongo Star Search kwa ajili ya kuonesha kipaji chake, lakini wakina Salama, Master J walionekana kumkejeli na kumwambia kuwa hujui kuimba, lakini msanii Diamond aliona msanii Harmonize ana kitu na atafika mbali, na akaamini kipaji chake na kumsaini katika record label ya WCB Wasafi na kuanza kumfundisha namna gani ya kwenda na ili soko la kimziki. Lakini bila msanii Diamond sisi tusingemfahamu msanii Harmonize. Na Diamond kitu ambacho ameongea siku ya leo ni kitu ambacho kimetoka moyoni kabisa, kwani ameweza kuelezea ni namna gani ambavyo ametumia nguvu kubwa sana kumsaidia msanii Harmonize, lakini kwa sasa hivi Harmonize ndo amekuwa adui yake mkubwa, lakini pia haoni msaada wowote ambao alimuonyesha hapo nyuma. Sasa msanii Diamond Platnumz ameamua kumkumbusha msanii Harmonize kuwa bila yeye asingeitwa msanii Harmonize, na angemkataa kumsaini katika record label ya WCB Wasafi, basi mpaka leo hii msanii Harmonize asingesikika mahali popote, kwani alikuwa bado ndo anaanza, lakini pia alihitaji mafunzo mengi sana, na hivyo basi msanii Diamond alitumia nguvu kubwa kumsaidia Harmonize mpaka hapo alipofikia. Ukimsikia msanii Harmonize anaimba vizuri, basi ni mafunzo mazuri ambayo Diamond alimfundisha kupitia record label ya WCB Wasafi. Kinachomshangaza Diamond mpaka sasa hivi, msanii Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanatamani kushindana na msanii Diamond Platnumz kwa namna yeyote. Tumeshuhudia mara kadhaa msanii Harmonize amekuwa akifuata nyayo za msanii Diamond Platnumz, kwani Diamond akionekana kufanya kitu basi na msanii Harmonize anatamani kukifanya kitu hicho hicho. Tulishuhudia juzi kati msanii Diamond alipomsaidia yule baba Makosa ambaye alifilisika, ni tajiri aliyefilisika. Msanii Diamond alimpatia kiasi cha milioni 10. Sasa baada ya Harmonize kuona msanii Diamond amemsaidia mzee Makosa, basi na yeye alihitaji mzee Makosa aletwe katika record label ya Konde Gang na yeye aweze kumsaidia au kumchangia kitu chochote ambacho alichonacho. Sasa ukiangalia kwa karibu ni kama vile Harmonize amekuwa akimfuatilia sana msanii Diamond, chochote anachokifanya basi na yeye amekuwa kama akiiga fulani. Sasa msanii Diamond ndiyo kitu ambacho kinamsababisha ajitambe kwenye mitandao ya kijamii kuwa Harmonize amekuwa akimfuatilia sana, lakini pia akifanya mambo yote ambayo anaona Diamond akifanya kinampa faida, basi na yeye anakifanya. Lakini ikumbukwe hakuna msanii ambaye anatokea hapa nchini Tanzania aliyethubutu kuwasilisha kazi yake yoyote kwenye tuzo za Grammy, lakini yeye msanii Diamond ndiye msanii wa kwanza kuwasilisha kazi yake na kujiamini kuwa anaweza akapata tuzo hizo za Grammy na akawa Mtanzania wa kwanza kupata tuzo za Grammy. Tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana huko nchini Marekani, na mtu wa Kitanzania au msanii wa Kitanzania atakapoipata basi atakuwa ni Mtanzania wa kwanza, kwani hakuna Mtanzania ambaye amewahi kupata tuzo hizo za Grammy. Ukiangalia ni hatua kubwa sana ambayo Diamond ameipiga, kwani namna ya kuthubutu tu ni swala kubwa sana lakini ukiangalia msanii Harmonize badala ya kumpongeza msanii mwenzake kwa kupiga hatua hiyo, kwani angeipata hiyo tuzo ya Grammy, sifa nzima zingekuja kwa Watanzania wote, kwani angekuwa ametuwakilisha. Lakini Harmonize amekuwa tofauti kidogo, ameweza kumkejeli kwenye mitandao ya kijamii na kumzomea kuwa hawezi kupata tuzo hizo za Grammy. Sasa Diamond siku ya leo amemuahidi kwenye vyombo vya habari msanii Harmonize kuwa mwakani 2025 projekti ambayo anataka kuitoa anaamini kabisa itaweza kumsaidia kupata tuzo hizo za Grammy na atawania kwa mara nyingine, na anaamini ataweza kuipata hiyo tuzo ya Grammy na atamuonesha msanii Harmonize yeye ni nani, na msanii Harmonize mdomo wake ataufumba kama vile ambavyo ameongea kwa kukosa kwake, basi atakapoipata anaamini itakuwa ni kumfumba msanii Harmonize mdomo. Hilo ni swala kubwa ambalo msanii Diamond ameamua kumjibu Harmonize kuwa hamwezi kifedha kiserikali, lakini pia hamwezi kiuchawi. Ameamua kulirudisha hilo dongo na msanii Harmonize alipewa dongo hilo baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, na sasa hivi msanii Diamond ameamua kumkumbusha hilo dongo ambalo aliwahi kumtupia kipindi ambacho alikuwa ameondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wacha tuone bifu lao litafikia wapi, na labda huenda ili bifu lina mafanikio makubwa kwenye mziki wao. Sisi hatufahamu chochote, kwani wasanii wetu wa Bongo wamekuwa na ugomvi mara kwa mara na ndiyo inasababisha mziki wao uweze kufika mbali. Lakini wenzetu wa Nigeria wamekuwa na ushirikiano mzuri, lakini pia hayo ndio mafanikio yao makubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.